Wapendwa watazamaji mnaofuatilia semina hii ambayo tumekuwa nayo sasa, tunaingia kipindi cha sita juu ya siku za mwisho na hasa swali ya kama je, tunavyoona mambo yanavyokwenda, je, hizi ni siku za mwisho? Kwamba swali hili ni rahisi kulijibu kwa sababu kwa kweli dalili nyingi zinazoonekana zinaonyesha kwamba tunakoelekea ni mwisho wa wakati. Lakini kujibu tu kwa urahisi sio kitu bora kama kujibu kwa kuelewa, na ndio tulichokuwa tunakifanya kwa majuma yote haya ambayo tumekuwa na semina yetu. Tumekuwa na vipindi vya tofauti tofauti vinavyoeleza toka mwanzo wa wakati, na tukajaribu kuzungumza juu ya vipindi mbalimbali, na tulipokuwa tunakaribia sasa vipindi vya mwisho, nimezungumza juu ya mambo yatakayokuwepo baada ya kanisa. Kwa mfano, nimezungumza habari ya mpinga Kristo ambaye tulisema inawezekana akawepo hata sasa, lakini atadhihirishwa wakati kanisa litakapokuwa limeondoka. Tulizungumza baadhi ya vigezo vya mambo ya kuangalia wakati ule wa kanisa, wakati ule wa transition, kanisa linaondoka, ni mambo gani yatakuwa yanatokea au yanategemewa kutokea. Na pia sasa tukaenda na kipindi kilichopita tukazungumza kidogo juu ya dhiki kuu, kwamba wakati ule uliotajwa majuma 42 ambao kanisa litakuwa limeondoka hapa duniani, kutakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu ni wakati wa kudhihirishwa au kuachiliwa kwa hasira au ghadhabu ya Mungu. Na sasa watu wengi wanajiuliza, sasa wakati huo kanisa limekwenda mbinguni, ni mambo gani yatakayotokea? Na kwa sababu mambo haya yametajwa na kwa kweli hayana urefu sana katika kujaribu kuyaeleza, na sitatumia umahiri wa kujaribu kueleza kila detail kama vile imeelezwa kwa kina, mstari kwa mstari, lakini ningelipenda tunapofika mwisho wa somo hili tuzungumze kidogo juu ya mambo yanayotokea kanisa linapokuwa limeondolewa, kanisa litakaporudi, mambo yatakayotokea sawasawa na maandiko yanavyosema, na hasa kufika mwisho wa wakati au mwisho wa dunia yetu hii ambayo itakuwa ni baada ya hukumu ile ya mwisho kabisa, na sasa baada ya hapo tutakuwa na mbingu mpya na nchi mpya. Kwa leo nitaanza na harusi au karamu ya harusi ya mwanakondoo. Tunapotaka kuangalia swala la karamu ya harusi ya mwanakondoo, ni vyema tuelewe kwamba katika kipindi kile cha kanisa kuwa kimeondoka kabla halijarudi kwa ajili ya kutawala na Kristo kwa miaka ile 1000 na baadaye, lakini wakati ule kuna mambo mawili yatakayofanyika. Kwanza, tunafahamu ya kwamba kuna kitu kinachoitwa hukumu ya watakatifu. Yaani watakatifu watahukumiwa, lakini hawahukumiwi hukumu ya adhabu. Tunahukumiwa hukumu ya kazi tulizozifanya, maana kila kazi itapimwa na kila mtu atapewa taji sawasawa na thawabu yake, sawasawa na thamani ya kazi aliyoifanya. Na tunapozungumzia thamani katika maana hii ni kwamba labda tuseme kiurahisi, kama tukitaka kuelewa, tuseme kama Bwana Yesu mwenyewe angelikuwepo akapewa karama na vipawa ulivyo navyo, je, angeliweza kufanya kwa namna gani na kwa nia gani ili aweze kutimiza huduma ambayo sasa ameiacha kwa kanisa? Kwa hiyo nia, malengo, makusudi, namna ya utendaji, vyote hivi vitajumuishwa kuonyesha kwamba je, kama mtu kazi yake aliifanya sawa sawa na Bwana alivyotegemea au namna gani. Kwa kila kazi itapimwa. Sasa kwa kuanza sehemu hii ningelisema kwanza nianze na wewe wakati kanisa linaponyakuliwa.
Na kuna mafundisho mengine yanayopinga kabisa, yanayopingana na swala kwamba kanisa litanyakuliwa au tutamlaki Bwana mawinguni. Wanadai kwamba hicho kitu hakipo, na kwa hiyo ningelianzia hapo kwa kusoma maandiko ili tuone kwamba kwa kweli kitu hicho kipo. Wanaosema hakipo, basi inawezekana fundisho hilo limejikita katika elimu nyingine. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 13. Biblia inasema, lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa katika wafu, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Kwa hiyo mtu akisema hakuna kunyakuliwa katika mawingu, basi ana Biblia nyingine, sio hii tunayotumia. Tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Hili ni neno la Bwana linaloonyesha kwa uwazi kwamba kanisa litanyakuliwa, na tunajua ya kwamba wakati wa unyakuo wa kanisa sio wakati wa Kristo kurudi mara ya pili. Hapo wakati mwingine napo kunakuwa na mkanganyiko. Kristo atakapokuja kulichukua kanisa atakuja kama mwivi, na kwa hiyo atakuja pamoja na mwaliko, pamoja na parapanda, na wale ambao wako vizuri watanyakuliwa. Waliokufa watafufuliwa kwanza, na wale watakaokuwa wamesalia wakiwa hai mpaka wakati wa kurudi kwa Bwana, tutanyakuliwa pamoja nao ili tumlaki Bwana mawinguni. Kwa hiyo baada ya pale kanisa limenyakuliwa, limechukuliwa kutoka katika dunia. Ndiyo miaka 7 inaanza ya kazi ya mpinga Kristo, na kazi ile ambayo itakuwa ni utawala wake ndio vile vile itaambatana na kipindi cha dhiki kuu ambayo haijawahi kuonekana mfano wake toka kuumbwa kwa dunia. Hili tumeliona wiki iliyopita. Sasa kanisa limenyakuliwa kule mbinguni, ndiko sasa yale mambo yanayotajwa, maana watu mnafahamu, na hata Paulo alizungumza sana kwamba anachongoja ni kuvikwa taji ile ya thawabu ambayo hata na wengine waliotumika wanaomwamini nao vile vile wanategemea kuipokea. Kwa hiyo kutakuwa na hukumu ya watakatifu. Tunafahamu kutoka katika maandiko, na tunaposoma, ningependa nisome mstari mmoja tu kutoka Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari kuanzia ule wa 12 na mstari wa 15. Na neno la Bwana linasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, yaani itawekwa wazi. Na Biblia inaendelea kusema, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu, na kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara.
Ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Paulo anachowaambia Wakorintho sio kwamba siku ile kutakuwa na limoto limekokwa hapo, halafu kila mtu atakuja, utajishtukia umebeba furushi la manyasi kwa sababu kazi yako ilikuwa umejenga banda la nyasi. Maana yake Mungu wetu ambaye ni moto ulao atakapodhihirishwa, siku ile itadhihirishwa katika moto, na kwa hiyo mambo yote yatawekwa hadharani, kwa sababu tunaelewa kwamba wale hata waliolala katika Bwana matendo yao yanafuatana nao. Kwa hiyo yale yaliyofanywa yatawekwa wazi, yatakuwa dhahiri na yataonekana. Mtu ambaye alifanya mambo labda kwa hila au kwa nini, mambo yale yatakuwa hayana thamani, na kwa hiyo hatapata thawabu. Kwa hiyo na mambo yote yanayosemwa, Daniel amezungumza sura ya 12 juu ya watu watakavyokuwa na utukufu mbalimbali, wengine watang'ara kama jua, wengine watang'ara kama nyota. Sasa ndio mambo yale, na kuna taji zinatajwa, taji ya uzima, taji ya thawabu, taji ya utukufu na mataji mengi. Na haya mambo yote wakati ule ndio ambapo sasa heshima yetu, uzuri wetu, nikijiingiza na mimi katika kundi hilo la watakaopata thawabu, tutabadilika na kila mmoja atafunikwa na utukufu wa tofauti sawa sawa na kazi yake. Na kwa hiyo kwa kweli, kwa wale ambao ni watu wa Mungu, angalia unavyojenga, angalia unavyotumika, alafu usifanye kwa ulegevu, maana kuna watakaookolewa wataokoka kama vile kwa moto. Na kwa kweli hebu fikiria, unafika pale wenzako wanang'ara kama hivi, alafu wewe ndio umekaa una mng'ao wote, kwa sababu ulikuwa mvivu ufanye kitu chochote. Kwa nakutia moyo kwamba jibidishe, fanya kwa bidii, kwa kumpenda Mungu, sio kwa ajili ya kutafuta taji, lakini kwa sababu taji ni natural consequence, ni kitu cha asili tu kinachotokea tu umefanya vizuri. Kwa hiyo jitahidi katika hilo. Na sasa tumeona kwamba kutakuwa na hukumu ya watakatifu, lakini pia kutakuwa na karamu ya mwana kondoo. Hii ni kitu kikubwa. Kristo alisema anakuja kutukaribisha tena, na pale anapotukaribisha maana hata yeye alisema sitakunywa tena mzao wa mzabibu mpaka katika ufalme wa Baba yangu. Sasa kule kutakuwa na karamu. Tukisoma kutoka katika sura ya 19 ya kitabu cha Ufunuo tunaona mambo haya, na najaribu kufanya mambo haya rahisi ili tuweze kuyabase kwenye maneno ya Mungu peke yake. Na kwa hiyo nitasoma sasa Ufunuo 19 mstari wa 6, wa 7, wa 8 na wa 9 ili tuone habari inayohusu karamu ya mwana kondoo. Neno la Mungu linasema katika mistari hiyo, nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi na kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, Haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemmiliki. Na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya Mwana Kondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya Mwana-Kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu, kwamba heri wale wote watakaoonekana kwamba wamealikwa katika karamu ya Mwana-Kondoo. Karamu ni karamu, ni sherehe. Na kwa hiyo sijui kama itakuwa miaka 5, miaka 4 au miaka 3, lakini tunajua kwamba moja ya shughuli kubwa Itakayokuwepo kule katika kipindi cha miaka 7, tutakuwa na sherehe ambayo haijawahi kuonekana mfano wake, na hapo itakuwa ni baada ya watu kupewa thawabu zao, tuzo zao, taji zao. Na mimi nakuombea kwamba na wewe mmojawapo, lakini haiji tu kwa kudandia, inakuja kwa kuamua. Kata shauri na kujiweka vizuri pamoja na Bwana, na Mungu atakupa neema, kwa sababu kwa kweli Biblia inaonyesha pasipo kigugumizi kwamba ni mapenzi ya Mungu kila mmoja aokolewe. Moto ziwa lile sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake. Baada tu ukisoma katika sura ile ya 19, baada tu ya karamu ile ya mwanakondoo tunayosoma, watu wakajikusanya, mambo yakawa yamebadilika. Miaka 7 imekwisha, mwana kondoo pamoja na wale watakatifu waliokuwa kwenye karamu sasa wanashuka duniani kuja hapa kwa ajili ya Kristo kuestablish utawala wake. Sasa huku ndio kuja kwa Yesu mara ya pili, maana atakuja, atakanyaga duniani na kukaa hapa kama ilivyokuwa wakati ule alipozaliwa Bethlehem na akatembea Yerusalemu mpaka Galilaya akifanya kazi yake ya okoa na kuponya. Basi na wakati huu atakanyaga tena, ila haji tena kama yule mtoto mdhaifu katika hori ya kulia ng'ombe, anakuja kama mfalme mkuu na katika utukufu mwingi sana. Nataka nisome mistari michache kwa ajili ya kutia nguvu neno hilo kutoka katika sura ile la 19 ya kitabu cha Ufunuo, na nitasoma mstari wa 11. Nitajaribu kusoma mpaka pale mbele kidogo, labda mstari wa 16. Neno linasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata. Oh, yanapenda yale maneno, sikiliza vizuri. Wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Bwana wao yuko katika lifarasi nyeupe, na hawa watu wake, majeshi yake, watakatifu wake, nao wako juu ya farasi weupe. Wanashuka sasa kuja duniani kutoka mawinguni. Dunia inashangaa, ina taharuki, kwa sababu watawaona. Na neno linasema, na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sasa baada ya pale, anatangaza, anaita ndege wote kwamba njooni, kuna sherehe, kwa sababu kuna jambo linatokea baada ya kushuka na kuwa pale Yerusalemu. Mataifa yote sasa yatajikusanya, mpinga Kristo yule mnyama pamoja na nabii wa uongo watakuja kutaka kumvamia na kuwamaliza. Walikuwa wanaona kwamba wanazo nguvu za kuwashinda, lakini kabla hawajafanya hivyo, ukisoma mstari wa 17 mpaka wa 18 utaona moto unashuka kutoka juu na wale watu wote wanauawa na ndege wa angani wanakuja kula na kushiba. Alafu baada ya hapo sasa, katika ratiba, maana leo ndio kitu kikubwa ninachokifanya na kuonyesha mpangilio, watakamatwa mnyama pamoja na nabii wa uongo, hawa wawili kwanza, na kutupwa katika ziwa lile liwakalo moto na kiberiti, na huo ndio utakaokuwa mwisho wao. Mstari wa 19 wa sura ya 19, kisha nikamwona hapo huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita, na yeye aketie juu ya farasi yule, tena majeshi yake Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti, na wale waliosalia waliouawa kwa upanga wake yeye aketie juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Mlango wa 20. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Sasa ni zamu ya Lucifer, Shetani, Ibilisi, nyoka. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yampasa afunguliwe muda mchache. Sasa ukiangalia maneno haya yanaonyesha kwamba katika ratiba sasa kinachofuata baada ya mnyama, baada ya yule nabii wa uongo na baada ya wafalme kuuawa, Ibilisi anakamatwa, anafungiwa mahali fulani tu, hajatupwa kwenye ziwa la moto, na Kristo anamfungia kule kwa miaka 1000 ambayo ndiyo miaka atakayotawala kama tunavyosoma katika mstari wa 4. Na Kristo anatawala pamoja na watakatifu wake. Biblia inasema, kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Wapendwa, tutatawala pamoja na Kristo katika wakati ule wa utawala wa milenia. Kristo atakuwa makao makuu pale Yerusalemu, na watu walioshuka pamoja naye, wale ambao sasa wamepewa thawabu, wamepewa na vyeo, ndio watakaotawala. Kuna watakaopewa mawilaya, watakaopewa mikoa, watakaopewa nchi, kila mmoja sawa na utukufu wake na cheo chake, na kwa hiyo atatawala miaka 1000 pamoja na watakatifu. Nisiingize maneno mengi ambayo ni speculations kufikiria nini kitakachotokea, kwa sababu watu hawa sasa, tukumbuke, sio wanadamu wenye miili sasa ya kawaida, wamevikwa miili ya utukufu. Kwa hiyo hata kama anatawala Tanzania, wakati wa ibada ni Yerusalemu, anao uwezo wa kuwa Yerusalemu pale kwenye ibada na akarudi Tanzania, hahitaji aeroplane. Na mambo yatakuwa ni tofauti. Kwa miaka 1000 shetani hatawajaribu kabisa wanadamu, hata wale waliotoka kwenye ile dhiki kuu ambao hawakufa, ambao ndio watakaokuwa wanatawaliwa, lakini hawatakuwa na shetani wa kuwajaribu mpaka ile miaka 1000. Sasa Biblia inasema jambo moja ambalo nalo nitaka niliwekee mkazo leo, linazungumza juu ya ufufuo wa kwanza. Unajua kanisa linaponyakuliwa, tumeambiwa wale waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza. Ule unaitwa ufufuo wa kwanza, kwa sababu baada ya Kristo kurudi na kumaliza utawala wake wa miaka 1000, sasa pale itakuwa ni wakati wa kuelekea kwenye hukumu ya mwisho. Tunaambiwa bahari itawatoa wafu wake, waliozikwa katika ardhi watatoka, popote pale walipo watatoka kwa ajili ya kuja kuhukumiwa. Huo unaitwa ufufuo wa pili. Sasa katika sura 20 mstari ule wa 6, Biblia inasema maneno haya, inasema huo ndio ufufuo. Maana wanasema hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000, katika maana ya kwamba wale ambao walikuwa Wamekufa na hawakufa katika Kristo, na waliokufa katika kipindi cha dhiki kuu, wao hawatafufuka. Wao watakuwa makaburini, watakaokuwa hai na wale waliokuwa hai na hao walioshuka kutoka katika karamu ya mwanakondoo. Na kwa hiyo hawa watakuwa makaburini kwa miaka ile 1000. Mstari wa 6 sasa unasema huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri au wamebarikiwa, blessed, heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Wapendwa, ni muhimu sana na ni muhimu kuelewa, ili kama kwa mfano utaachwa wakati wa unyakuo, basi kanisa likiondoka ujue kwamba mimi ndio nimesha korofisha na sasa ningoje cha moto, na kuna watakaoweza kusimama, lakini wakati huo neema imeondoka na kanisa. Sasa baada ya mambo ya dhiki kuu kupita, Kristo akija kwa miaka 1000, tunaambiwa heri watakaokuwa wamenyakuliwa, watakaokuwa wamehesabiwa katika ufufuo wa kwanza. Hao watakuwa ndio makuhani na watakuwa ndio watawala pamoja na Kristo kwa ile miaka 1000. Na baada ya miaka 1000 kinachotokea sasa, mstari wa 7, na hiyo miaka 1000 ilipokwisha, shetani akafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi. Gogu na Magogu wakakusanya kuwakusanya kwa vita, ambao hesabio ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika lile ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu vilikimbia uso wake. Sasa tunaona tumeisha toka sasa katika ratiba zote. Sasa shetani ameshakamatwa, ameishatupwa katika ziwa la moto, na sasa nchi inatoa wale waliokuwa wamekufa, kwa sababu sasa ni wakati wa hukumu ya mwisho. Ndiyo kiti kile kikubwa cheupe cha enzi ambacho Bwana mwenyewe atakaa pale kwa hukumu wote ambao watakuwa sasa wamefufuka. Na hukumu ile ya pili kwa kweli ni hukumu ya adhabu, kwa sababu wengi ambao wamefufuliwa wakati ule watakuwa ni wale waliokufa katika dhambi zao. Kwa hiyo hawamo kwenye kitabu cha uzima, na hao sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Ni jambo la kuhuzunisha, kwa sababu sio mpango wa Mungu. Narudia tena, Mungu mapenzi yake ni wote tumkimbilie Yesu aliyelipa gharama kwa ajili ya usalama wetu na kupata sisi uzima wa milele, ili tuepuke adhabu ya milele. Mpendwa mtu wa Mungu, baada ya hapo nchi hii tunayoiona sasa itakunjwa kunjwa kama karatasi na kutupwa. Na Biblia inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya ambamo haki yakaa ndani yake. Kwa kuwa somo letu ni somo la wakati wa mwisho, sina nia sana ya kusema niingie katika, nilikuwa nimesema leo niyazungumze ili kama vile kuhitimisha kwamba tunapojua ni nini yatakayotokea kabla, basi ni vyema kuelewa mpaka yatakayotokea mwisho. Na leo ilikuwa ndio nia yangu kwamba nifundishe hilo na nihitimishe hivyo. Kesho tutakuwa na kipindi chetu cha mwisho ambacho kimsingi nitakuja sasa na hoja ambazo nyingine tumezipitia kwa ajili ya kukupa au kukufikirisha. Sasa tujibu swali letu ambalo ndio kichwa cha somo au cha semina yetu. Je, hizi ni siku za mwisho? Leo nilikuwa nasoma, katika kusoma nikaona kwa sababu sasa tuko katika janga la corona na kuna mambo mengi yanayozungumzwa. Yaani wengine tunasema tumepata dawa, hata kama bado tunasema bado inatafitiwa, wengine wanatafuta chanjo. Nilikuwa nimesikiliza maneno ya Bill Gates, mnamfahamu mlio wengi, ambaye ni tajiri mmoja wa matajiri wakubwa duniani, na yeye sasa ameacha shughuli zake nyingi alizokuwa anafanya, amejikita katika kutafuta chanjo kwa miaka hii michache iliyopita. Na leo akawa anasema kwa vyovyote vile tunadhani katika miezi 18 tutakuwa tumepata chanjo, na tunajua kwamba watu wapatao bilioni 7 watahitaji chanjo hiyo ili wasipatwe na korona tena. Sasa lakini tunaelewa kwamba chanjo hizi zinazojengwa kama hii ambayo inajengwa kwa wakati huu sio kama zile chanjo tulizochanjwa za ndui, unawekewa kitu basi imekwisha. Pana. Sasa hivi kwa sababu sasa science na technology imekuwa, sasa hivi kuna juhudi zinazofanywa ili sio tu kwamba uchanjwe na kupona, lakini pia ili hata kama ukiwa huumwi au hujisikii kuumwa, ijulikane kama katika mwili wako vipo virusi, ingawa wewe havikudhuru, ili usimdhuru mtu mwingine. Na hili kwa kweli ukifikiria teknolojia, njia ambayo unaweza ukajihakikisha hivyo ni njia ya kuweka kitu kinachoweza kufuatilia katika mwili wa mtu. Na kwa hiyo tunarudi katika kitu kinachoitwa microchip. Microchip ni kakitu kadogo kanakoweza kuwekwa katika mwili na kakawa kanasoma taarifa zako zote za mwili, lakini na mambo mengine makubwa kanaweza kufanya. Watu wengi wamekuja na hoja ya sasa, ukishaona hicho ndio sasa yale mambo ya 666 na ndio mambo ya mpinga Kristo yameingia. Na sasa je, mambo haya ni kweli? Je, ni kweli kwamba kile kitu kinachoweza kuwekwa pale ndio kitakachokuwa sababu sasa au ndio alama ya mpinga Kristo? Mimi nataka kusema hivi kwamba ni vizuri tuelewe mambo haya yote, ni vizuri kuyafikiria, ni vizuri kuyasikiliza, lakini tuwe waangalifu kujiingiza tu katika majibu au conclusions za watu. Katika Biblia wanazungumza juu ya namba na juu ya alama uchapa, na kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba hicho tunachozungumza kikawa ni kitu ambacho mtu anapokea kwa sababu anajua asipopokea atakuwa hawezi kuuza na kununua, na kwa hiyo ni mtu anajiingiza katika system fulani. Na sasa kama itakuja kwa njia ya kulazimisha, sina uhakika, lakini ni vizuri nachosema kujifikirisha zaidi tunapozungumzia mambo haya. Bado Kristo yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, na Mungu ndiyo katika kiti cha enzi, na kwa kanisa lake alilosema hata malango ya kuzimu hayawezi kuliharibu au hayataweza kuliweza. Mimi nataka kutia moyo wewe uliokoka vizuri, ng'ang'ania kwa Yesu, na haya mambo mengine yote hayawezi kukupata. Huwezi kuchukuliwa kwa ghafla au kwa nguvu bila kujitambua ukaingia kwenye kitu ambacho hakiko sahihi. Kwa hiyo usitengeneze hofu, ndiyo garantii yetu au garabuni yetu. Mpendwa mtu wa Mungu, sasa ni kuaje kutoka katika kipindi chetu cha leo, lakini ukumbuke kwamba vipindi hivi na hata kama unataka toka cha kwanza tulichoanza utavipata katika ukurasa wa YouTube wa kanisa la DIC TAGDIC, na YouTube page yetu unaandika tu DIC Posta. Ukiandika DIC Posta unaweza ukaingia kule na uka access masomo ya toka la kwanza mpaka hili na ambalo limesalia ambalo litakuwa la mwisho kabisa kesho. Na kanisa letu liko mtaa wa Samora, jengo la Kitega Uchumi, na tuna ibada nzuri sana siku za Jumanne ya kujifundisha maneno ya Mungu. Sasa hivi tunaangalia juu ya wazo la Mungu kuhusu utajiri, au tuseme baraka na utajiri. Ni mambo muhimu kwa kanisa kuelewa. Of course unaweza ukayapata kwenye YouTube channel yetu, lakini ukifika tukashirikiana pamoja litakuwa ni jema zaidi. Tuna ibada pia Ijumaa za maombi na Jumapili tunayo ibada inayoanza saa 2:30. Karibu sana, jisikie amani kwa sababu tupo pale kwa ajili ya kukuhudumia. Utaombewa, utashauriwa na utakutana na kujiunga na familia yenye furaha na yenye upendo sana. Mungu wa mbinguni akupe usiku mwema na vile vile akubariki mno. Amen. Amen. Amen.